Sana, lakini tunataka tuliweke kwa upesi na kwa urahisi ili kila mmoja aweze kusikia ama kuelewa kile ambacho kinazungumziwa pale ambapo anaposema kwamba pato la taifa limekuwa. IMF wametoa ripoti yao jana.
IMF ni nani? Lakini tofauti na IFM.
IMF ni Wanasema International Monetary Fund
Shirika la fedha
Duniani.
duniani. Ehe. Limetoa ripoti kwamba pato la taifa la Tanzania kwa sasa hivi limeongezeka hadi kufikia dola za Marekani bilioni 85.42 sawa na shilingi trilioni 200 kwa mwaka 2023, na maana yake imepanda kutoka dola bilioni 69 mwaka 2021 wakati Rais Samia ndo anaingia madarakani.
Mpaka 80.
85.42 maana yake ni trilioni 163.5 mpaka trilioni 200 kwa mwaka wa 2023.
Ongezeko ni kubwa.
Ongezeko ni kubwa.
Kuna sasa sijajua kama unaweza kutupatia nani hadithi hizi tuweze kujua. Yaani hata kama sio sasa hivi unaweza ukaipekua. Ongezeko la mwisho lilitokea lini?
Ndio takwimu ya mwisho ambayo ni 2021.
Nyuma ya hili.
Aha.
Na lilikuwa ni la kiwango gani? Kwa sababu kama ni kitu ambacho kimekuwa kikitokea mara kwa mara pengine hakuna mshangao. Na kama limekuwa kikitokea kwa kiwango kikubwa pengine hamna mshangao. Lakini kama ni kitu ambacho kupanda kwetu kumekuwa ni mara chache sana na kwa kiwango kidogo sana, alafu kupanda huko kukawa ni kukubwa kwa sasa hivi na kwa kiwango kikubwa, maanake kuna mantiki kubwa sana.
Mm.
Ni nzuri.
Ili pia tujiulize kuna kitu gani kizuri kimetokea hapo katikati.
Yes. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa sisi tunazungumzia moja kati ya mifuko ya hifadhi ya jamii ime record kulipa hela fulani.
Mm. Yes.
Tukajiuliza hii ndio ajabu kubwa sana, kawaida au inavyotakiwa kuwa.
Mm. Eh. Mm. Au inavyotakiwa kuwa.
Kwa hiyo ni vizuri kujua wakati IMF wanatupa ripoti hii, ripoti kama hii ya mwisho ilitokea mwaka gani, wakati gani, na tulikuwa wapi, tukaongezeka kwa kiwango gani?
Yes. Mm. Na tulikuwa wapi? Mm.
Kwa kupanda kwa ukubwa huu sasa unazungumzia.
Kwanza ilikuwa ni mwaka gani imetokea na huwa inatokea mara ngapi? Yaani kama taifa kuanzia mwaka 1000, labda tuseme mwaka 1961 mfano, tangu tumeanza kuwa huru mpaka leo tumekuwa tukipanda vipi, kwa kiwango gani, kwa kiasi gani?
Tutaangalia maana hiyo itatupa yani tupa kujua kwa undani zaidi.
Yes.
Lakini mmeshakubaliana kwamba pato la taifa ni nini? Na nitaongezea swali hapo hapo juu yake kama mmeshakubaliana kwamba kuna tofauti kati ya nchi kuwa na pato kubwa la taifa na nchi kuwa tajiri.
Kati ya nchi kuwa na pato kubwa unakuwa tajiri.
Na kuwa tajiri.
Stani atatujibu hilo swali baadaye kwa sababu ana ubobevu ambao haujadumaa. Lakini najua kipato cha mtu mmoja mmoja ni matokeo ya huku hivi vitu vyote vinapotokea huku.
Mm.
Ndio maana unakuta mifano mingi tunaitumia sana kwa Mwarabu, jinsi anavyokuwa, namna ambavyo unakuta basic needs, yani mahitaji ya msingi, watu wake hawalii tena kuhusu mahitaji ya msingi.
Mm. Lakini kwa sababu uchumi wake upo kule juu.
Sasa ndio ni kwa sababu pato lake la taifa ni kubwa au kwa sababu ni tajiri?
Wenyewe si wanasema pato la taifa kina Stani hao. Mimi namnukuu Stani jamani.
Ndio.
Kwamba pato likikua kuna sehemu likianza kufika ndo impact inaanza kuonekana huku chini kwa mtu mmoja mmoja.
Kwa sababu pato kubwa linapelekea utajiri.
Kwa hiyo unataka kuniambia inatakiwa ifike sehemu.
Mm.
Maana kukua kwa pato inatakiwa kwanza ifike sehemu ndio impact ionekane chini.
Yes. Kwa mujibu wa Stani na wachumi wenzie kwamba hili pato hili kuna sehemu inabidi likifika likianza kukua kwa asilimia kadhaa, huwa zinatajwa zile asilimia. Hapo ndo matokeo yake yanaanza kuonekana, yanaweza kuonekana kwa urahisi kwa mtu mmoja mmoja.
Na inawezekana wakati sana anakwenda kufafanulia kama mtaalamu.
Mm.
Inawezekana sisi pia kwa sababu ya shida zetu, taarifa kama hizi unakuta huu ni mchakato wa mbali sana wa kuelekea sehemu nzuri.
Uchumi utamuua. Mm.
Sasa lakini namna zinavyochukuliwa na kuchechemuliwa tunajikuta tunapata mchecheto sisi.
Mm. Hapo sasa.
Bwana Stan.
Unajua Bwana Masudi, kwa dhana ya utajiri, utajiri maana yake ni kujitosheleza na ziada, si kama umeelewa?
Mm.
Ukwasi.
Ukwasi, yani maana yake wewe katika vitabu vyako vya mahesabu una fedha mpaka akiba iliyopitiliza. Sasa dhana hiyo hiyo kwenye nchi tajiri, yaani kama ni mfanyakazi mishahara inakutana, hauna haya matatizo madogo madogo.
Kama ni mfanyakazi mishahara inakutana.
So in terms kama una business plan, maana yake wewe umeshavuka pointi ya kufanya biashara kwa hasara, maana yake unatengeneza faida.
Faida.
Sasa hii dhana ya kuwa nchi tajiri katika vigezo vya GDP nafikiri imekaa katika rank tu za ya makusanyo na mapato, sawa?
Mm.
Kwamba kuna kipato, ukivuka rank hii unatoka kwenye least developed country unakwenda nchi ya uchumi wa kati, kutoka uchumi wa kati unakwenda uchumi wa Wa juu. Sasa hawa watu wa uchumi wa juu hawa hawazidi wengi, wako
Na hapo ndo unapoanza kutupigia hapo. Unajua kwa mfano KP nilikuwa naangalia na Feti utatusaidia kwenye ile list ambayo ulikuwa unatusomea.
Least developed.
Kwa mfano unajua ukiangalia hapa struggle yetu hapa ile orodha ile anayeongoza pale ni Mnigeria kama sikosei Feti.
Sikuisikia mimi ile orodha kwa Afrika.
Yes, Nigeria.
Kwa Afrika, umenielewa? Na hapa sisi struggle yetu ni uhusiano uliopo kati ya pato la taifa na maisha bora ya mtu mmoja mmoja.
Na utajiri. Exactly.
Ukiangalia kiuhalisia KP
Na Caesar, unapozungumzia maisha bora, samahani nimekukatisha hapo. Unajua kuna swala la watu kuwa bora sana na kuna watu kutoka kwenye shida, kukaa hapo katikati.
shida kukaa hapo katikati. Sasa mimi ndo nilipokuwa naelekea. Ukijaribu kuangalia kwa mfano Nigeria pamoja na hiyo pato GDP kuongoza kwa Afrika, Nigeria kuna watu wana poverty ya kufa mtu, unajua eh?
Kuna poverty.
Lakini kuna vinchi KP, sina hakika nitacheki kwenye hapo kwenye list kama ipo hapo. Kuna nchi kwa mfano kama Botswana. Umenielewa? Inawezekana kwenye ma GDP hapo, Feti tutatafutia hiyo listi. Sina hakika kama
Botswana kwa hao 10 hayupo.
hayupo, umeona? Hiyo lakini Botswana ukienda kwa mtu mmoja mmoja ile life maisha
Sasa utashangaa kwa sababu naye yuko vizuri. Maisha yao, yes.
Life
Yeah.
ni yako standard sana.
standard inabadilika sana.
Bora tuwe kama Botswana.
GDP ulitaka.
GDP acha idondoke. Kwa sababu unajua mwisho wa siku yote na tafsiri kwenye maisha ya, ndio maana unaona watu wengi wanapata tabu akisikia tu hiyo. Na hiyo nakwambia Stan, awe msomi awe asiwe msomi, akisikia hiyo tafsiri yake ya kwanza anaipeleka kwenye mfuko wake. Umeona? Na ndio mantiki yote anakotakiwa kudondokea huko.
Haya, ngoja nikukumbusheni tu kwa haraka haraka. Kwa mujibu wa IMF, kwa upande wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ni nchi ya 6 kwa ukubwa wa pato la taifa. Ya kwanza ni Nigeria ambayo ina dola za Kimarekani bilioni 506 pato lake nukta sita. Afrika Kusini dola za Marekani bilioni 399. Umeona the gap kutoka 500 mpaka 300 ambayo ni South Africa. Alafu Ethiopia dola za Marekani 156. Kenya bilioni 118.1. Angola dola za Kimarekani bilioni 117.8. Tanzania ndio inafuata hapo dola za Kimarekani bilioni 85.4. Ivory Coast dola za Marekani bilioni 77. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dola za Kimarekani bilioni 69. Ghana yenye dola za Kimarekani bilioni 66.6 na Uganda ambayo ina dola za Kimarekani bilioni 49.7.
Ukiangalia hapo Feti, kwa mfano kwenye ule ustawi wa mtu mmoja mmoja tunaozungumza. Kwa mfano kwa nchi ambayo naiona hapo chap chap, Angola.
Kama UG. Angola.
Angola unajua kwa mtu mmoja mmoja huku chini wako vizuri pia. Wako vizuri. Wako vizuri. Hawako vibaya.
Lakini poverty pia ipo.
Poverty ipo lakini sio kama huku kwingine. Lakini sasa mkimtazama mwangalie kama Muethiopia. Muethiopia namba ngapi hapo Feti?
Namba 4.
Namba 4 katika nchi zote za Afrika. Lakini mwangalie Muethiopia, kila siku Ethiopia si ndo wanakamatwa hapa Morogoro, wanaenda nani? Wanaenda South Africa kutafuta maisha. Wahamiaji haramu wamefungiwa kwenye kenta.
Unajua nilikuwa napata tabu wapi? Nilikuwa naangalia wakati unaelezea Feti hiyo orodha, nilikuwa naangalia idadi ya, unajua wakati mwingine pia ukubwa wa nchi na idadi ya watu, sijui na yenyewe inatengeneza tafsiri, kwa sababu kama Nigeria wana watu milioni 213. South Africa ambayo ni ya pili, idadi yake ya watu kwa mujibu wa ninavyoangalia si kubwa kama Tanzania. Lakini Ethiopia idadi ya watu ni kubwa, karibu milioni 120.
Yes.
Sasa sijui idadi ya watu na yenyewe pia ina msingi wake.
Masudi, idadi ya watu inakuja kukusaidia sasa kutoka katika hizi level za uchumi, kwa uchumi wa kati, uchumi wa nani, kwa sababu kuna wakishachukua hilo pato lako la taifa kigawanya kwa idadi ya watu, unapata ile minimum income ya kila mtu.
Kwa hiyo faida kwa mkiwa wengi au mkiwa kidogo?
Sasa mkiwa kidogo ndio unakuja kukutana na argument za Caesar kwamba unakuta Botswana ina watu wachache, na katika huo uwiano unakuta pato la mtu mmoja mmoja ni zaidi ya dola 3,000.
Kwa sababu kile kipato cha jumla kilipogawanywa watu wanapata kingi.
Kwa makisio, lakini sio kwamba ndo nadharia ambayo iko inaonekana wanapata kingi.
Sasa ndo nasema maana yake watu wanapata kingi.
Maana yake pia serikali ina uwezo wa kutengeneza ajira nyingi. Serikali itengeneza ajira nyingi, maana yake wananchi wana uwezo wa kumudu gharama za maisha. Ndio maana kwamba ukiwa GDP kubwa, life standard inakuwa improved. Sasa hiyo life standard uliyoitaja wewe, kuna nchi kama za taifa la kwanza, wao wana daraja la kati tu, hawana maskini. Sawa, yani wametengeneza maisha kwamba kuna matajiri sana, alafu kuna daraja la kawaida hilo la kati, yani wewe kwenye maskini haupo dunia.
Kuna la kawaida, la kati, la kawaida. Hawana madaraja matatu.
Naona lakini sisi huku pango pakavu tia mchuzi ndio tuko madaraja matatu tu.
Lakini unajua sisi inawezekana pia tuna madaraja mawili, la chini na la juu.
Hapo sasa ndo tutakuwa tumetoka kwenye uchumi wa nchi maskini kwenda uchumi wa kati.
Na Nigeria wao katika uchumi wa kati, chini, juu, katikati, pembeni, wao wako kwenye nini?
Wale wapo katika uchumi wa kati. Lakini huo katikati unaona madaraja pia.
Katikati.
Yaani kuna uchumi wa kati, wa kati, wa kati juu.
Kuna kati chini, kuna kati juu.
Ndio kuna msimu sisi tuliingiaga kati chini, yani hapo tukarudi tulikotoka.
Lakini unajua katika maisha ya kawaida ya mtu mmoja mmoja kwa Nigeria, unajua ukimkuta mtu anaitwa tajiri ni tajiri haswa.
It's obvious.
Ukimkuta kapigika, amepigika kweli kweli.
Ni kama India. India pia maana yake India kuna matajiri wengi lakini pia kuna maskini wengi.
Maskini wengi.
Na wenyewe wanasema, wataalamu wanasema umasikini ni utajiri.
Au.
Kwa sababu gani? Kuna mtu anakusanya.
Yaani kuna watu ambao ule umasikini yani ni utajiri.
Kivipi?
Ili pale napata matajiri wengi, yani lazima kuwe na watu ambao wanapigika.
Wanaminywa.
Wanaminywa.
Nilikuwa nimekusikia Stani mwanzoni, lakini utakuja kutujibu baada ya news. Ulisema kwamba yani tuna pato likikua, mojawapo ya faida ni kwamba tunakuwa tuna uwezo wa kuwa tunakopesheka.
Ndio.
Ulizungumzia hiyo sentence, right?
It's obvious.
Sasa kama pato linakopesheka, kama pato linakuwa, kwa nini tena tuwe tena ndio tuwe tuna nani ya kukopesheka? Yaani kwa nini tukope wakati pato letu linakuwa? Mimi swali langu liko hapo kweli, kwa sababu leo hapa siwezi kuondoka bila kupata uelewa.
Sasa utakasirika bure tu. Mimi nakuandaa ukasirike.
Bora nikasirike, bora nikasirike, bora nikasirike.
Sisi tunaweza tu. Sisi hatuna ugomvi na wewe.
Si tumekubaliana if you can't convince them,
Jojo.
Mimi msinipe hiyo kusoma. Nyinyi mmesoma.
confuse them.
At least mlichokiolewa kama itakuwa sio nyinyi
Elimu haina mwisho dada.
Na kosa mlilofanya mifeti, kitabu hivi vitabu vingi vina bendera za Marekani.
Elimu ni bahari.
Jamani, inapokuja swala la ujenzi, umakini mkubwa unakuwa unahitajika katika kuchagua material sahihi ya ujenzi wa nyumba yako. Watu wengi tuna